Hello, karibu tena katika Nondo za Mwijage, Mwijage Mindset. Karibu tena katika Nondo za Mwijage na Mwijage Mindset. Kama kawaida, taongelea kuhusu mfumo wa biashara ya mtandao au network marketing, na nitaendelea kwa nini wewe leo ujaribu mfumo huu wa biashara. Kwa nini ujaribu mfumo huu wa biashara au kwa nini mfumo huu wa biashara ni bora kwa watu wengi? Ndio hiyo mada ya leo. Stay tuned. Na sababu kama vile tatu muhimu ambazo zitakusaidia wewe kuelewa kwamba mfumo huu wa biashara ya mtandao ni mfumo ambao mtu wa kawaida anaweza akafanya na akafanikiwa. Lakini kwa nini mfumo huu ni mfumo bora zaidi kwa mtu, hasa wale watu ambao wanaanza kuwa wajasiriamali? Kama hujui chochote kuhusu mfumo wa biashara ya mtandao, kwenye maelezo hapo juu, maelezo haya, kuna maelezo juu hapo na kuna link ambayo inaelimisha kuhusu mfumo wa biashara. Okay, lakini vile vile sasa nataka ni dive in kwenye hizo sababu. Sababu ya kwanza ni kwamba mfumo wa biashara ya mtandao ni mfumo rafiki kwa watu wengi kuanza kufanya biashara. Ni mfumo rafiki. Nikisema mfumo rafiki inamaanisha kwamba ni rahisi kuanza, rahisi kuanza. Okay, asilimia kubwa sana ya kampuni za biashara ya mtandao ambazo zimefocus katika soko la Afrika, kama kampuni ambayo mimi nafanya nayo, zina viingilio vidogo sana vya kuanza. Challenge kubwa sana kwa watu wengi ambao wanafanya biashara, wanataka kuanza kufanya biashara ni mitaji. Kuanza kwa mitaji ya 500,000, 600,000, 700,000, milioni 2, milioni 3, hiyo ni mitaji mikubwa sana. Lakini mtu anaweza kaanza na mtaji mdogo sana wa chini ya 100,000 au chini ya 50,000. Ni mtaji ambao kila mtu anaweza akaanza na akafanya. Kwa maana hiyo ni challenge namba moja ambayo mtu anaiepuka. Naongelea watu ambao wanaanza kufanya biashara. Una ndoto ya kuanza kufanya biashara ila hujui ufanye biashara gani. Kwa hiyo mfumo wa biashara ya mtandao ni mfumo sahihi kwako ambao utakusaidia kuanza, okay? Kwa sababu kuna mtu mmoja alisema kwamba hivi, the best way to succeed in business is to be in one. Yaani njia bora au salama au njia sahihi ya kufanikiwa katika biashara ni kuwa katika biashara. Okay? Biashara ni tofauti sana na kusoma. Watu wengi wanaosoma wanasoma labda business administration, wanafundishwa ma theory mengi sana. Kwa hiyo mwisho unaenda kufanya kazi katika biashara za watu wengine. Lakini ili uweze kufanikiwa katika biashara yoyote inabidi uwe katika hiyo biashara. Ndio maana asilimia kubwa watu wengi ambao wanafanikiwa katika biashara hawajasoma sana. Kwa sababu walikuwa katika biashara wanajifunza kutokana na experience na wanakuwa kila siku. Kwa hiyo mfumo wa biashara ya mtandao network marketing ni mfumo mzuri kwa mtu kuanza na kuanza kwa mtu anayeanza biashara, kwa sababu ni rafiki kwa huyo mtu kuanza. Okay, kila kitu kingine ni kwamba ni mfumo rafiki kwa watu kujaribu. Okay? Katika biashara watu huwa wanapoteza. Nadhani hicho ni kitu kikubwa sana ambapo watu wengi hawataki kujifunza. Katika mfumo wa biashara yoyote unataka kufanya ili kufanikiwa, lazima ulipe ada. Ada unayoilipa ni kupoteza. Kupoteza hela, utapoteza marafiki, utapoteza vitu vingi. Okay, sometimes una lose. Yani ku lose is not about money au hela peke yake, hapana. Kuna vitu vingi ambavyo unapoteza, lakini vitu kikubwa ambacho watu wanapoteza ni hela. Kuna watu wengi sana wameanza biashara za milioni 10, milioni 20, milioni 30, wamepoteza hela zote. Wameenda kulima, nasema kilimo ni kizuri, kilimo sijui ndio future nini, wanaenda kulima kilimo wanafeli. Okay, wanapoteza hela nyingi. Ubaya ni kwamba katika biashara nyingine ni kwamba una invest hela nyingi sana kabla hujaingiza chochote. Okay, hiyo ni disadvantage ya biashara nyingine na mifumo mingine ya biashara. Wapo watu wanafanikiwa, lakini nataka niongee kwamba kwa mtu ambaye anataka kuanza, mfumo wa biashara mtandao kwake ni rahisi kuanza na ni rafiki kujaribu. Maanake unapolipia kiingilio cha kuanza biashara, maanake ushanunua spot yako katika biashara. Baada ya hapo unaendelea kufanya na ile nafasi yako haiondoki, na unaendelea kujifunza na kujifunza kila siku. Umenipata? Hicho ni advantage nyingine kubwa sana. Lakini sababu nyingine ni kwamba ni sehemu sahihi ya kujifunza skills. Nadhani ni sehemu ambayo watu wengi ambao wanafanya biashara mtandao huwa wanasahau. Unapojiunga katika kampuni yote ya biashara mtandao, kuna miaka, mafanikio yako yatagawanyika katika vitu viwili. Kwanza kuna learning years, kuna miaka ya kujifunza na kukua. Kuna skills lazima ujifunze. Haijalishi unafanya biashara gani huko nje. Lazima ujifunze skills ili baada ya kujifunza hizo skills, baadaye kuna miaka ya kuingiza pesa. Sasa watu wengi wanaojiunga kwenye hizi kampuni, wengi huwa wao wakijiunga wanaona mamilioni ya mahela, wanaona watu waliochukua magari, wanaona watu waliochukua safari. Hawajidhani kama wenyewe wanaweza wanatakiwa wajifunze, hawadhani. Kwa hiyo huwa wanashangaa pale ambapo anatakiwa afanye kazi au anatakiwa ajifunze skills yani. Kwa hiyo ikitokea labda ameanza kushirikisha watu, watu wakawa hawapati watu, basi anaacha kesho asubuhi. Basi mimi wao watu wanawacheka sana. Sasa chukulia mfano wewe umeanzisha hada stationery kule, umeweka mtaji wa milioni 20 yani, afu upate wateja. Okay, benki inakudai. Okay, unafanyaje? Wafanyakazi wanatakiwa walipe mshahara, unafanya nini? Basi huko ndio wajasiriamali wanafanya. Sasa katika mfumo wetu wa biashara huu ni kwamba unakupa nafasi sawa ya kukuza skills zako. Kuna skills ambazo unatakiwa uzifanikiwe katika biashara yoyote. Unatakiwa kiongozi katika biashara yoyote. Kiongozi, hiyo ni skill ambayo unatakiwa ujifunze. Unatakiwa ujifunze jinsi ya kujenga team. Okay, haijalishi unafanya biashara aina gani. Ukiwa na team nzuri ya watu ambao wanajua kufanya vizuri, wanajua wanachokifanya, utafanikiwa. Na ukiwa kiongozi unaweza kuinspire watu, utafanikiwa zaidi. Unatakiwa ujifunze jinsi ya kupata wateja. Hiyo ni skill muhimu ambayo watu wengi hawajifanyi, kwa sababu asilimia kubwa ya traditional business ambayo watu wengi wanafanya, wanaweka flame pale afu wanalala usingizi, wanaomba watu waje. Okay, katika biashara yote unatakiwa ujifunze marketing. Nadhani hiyo ni weakness kubwa sana ya biashara za Afrika. Asilimia kubwa wa Afrika wakishafungua duka lake pale, anakaa anaenda kulala nyumbani, anasubiri, anaombea wateja waje. Aenda kufanya maombi ili Mungu awalete wateja kwa miujiza. Anaenda kwa mganga kutafuta dawa ili Mungu awalete wateja, huyo mganga awalete wateja pale. Hizo ni weakness. Hawa invest kwenye marketing. Marketing maana yake nini? Maana yake unaenda nje kutafuta wateja, either kutumia vipeperushi au kutumia social media. Wale wateja wanakuja, unawafuata, unawatafuta, unawafuata. Jamani, hiyo ndio biashara inayofanyika. Sasa katika mfumo wetu wa biashara huu unapata nafasi ya kujifunza skills. Nadhani hiyo ni sehemu ambayo watu wengi inawatoa mafua. Wakijifunza kipindi kile cha kugrow na cha kujifunza, akiwa ingizi hela anaona anapoteza. Pole sana. Nenda kwa mtu ambaye analima mashamba makubwa, uone je, mwezi wake wa kwanza anaingiza hela, muulize ametumia shilingi ngapi. Akinunua mbegu, akikodi shamba, akianza kumwagilizia anatumia shilingi ngapi? Maana hiyo ni price ambayo analipa ya pesa. Lakini katika biashara yoyote unatakiwa ujifunze skills. Kwenye biashara yetu kuna skills ambazo you must learn. Ukilearn hizo skills utaweza kufanikiwa kwenye biashara nyingine yoyote na kuanzisha movement nyingine kubwa. Okay? Sasa sababu nyingine rahisi hizi hapa ni kwamba mfumo huu ni rafiki kwa mtu kwa sababu hauna haja ya kulipa rent, hamna masuala ya rent tena, hamna masuala ya leseni. Umeona hakuna leseni, sijui ufocus nayo mambo, sijui invention ya bidhaa, uzibrand bidhaa, sijui ukazisajili. Hiyo ni kazi ya kampuni. Kazi yako wewe ni kufanya marketing. Kuelimisha watu juu ya bidhaa husika. Na pesa ipo kwenye marketing jamani. Pesa ipo kwenye distribution, ndio hela ilipo. Maanake mfumo wa biashara mtandao unakupa nafasi hiyo. Unaanza kwa bei ndogo sana na una learn. Kwa hiyo ukitumia miaka yako 5 kujifunza, nikisema kujifunza namaanisha unajifunza, unafuatilia watu kama vile mimi najua mfumo wa biashara na video zangu nyingi, una grow every single day. Asilimia kubwa ya watu wanafanya hizi biashara, wanajaribu miezi 3, 4, 5, anaona ingizi hela, anaenda kulala usingizi. Na asilimia kubwa ya hao watu, unaweza kuwa unanisikiza hapa sasa hivi, wako shallow. Yuko kule kaacha biashara ya mtandao kaenda kulala nyumbani, au kaenda kufanya kazi yake anayoifanya ile ile miaka yote, au anaenda kufanya biashara nyingine ambayo hawezi kufanikiwa kwa sababu hana positive attitude, hayupo positive, hayupo sio hayupo consistency, hana spirit. Kwa hiyo so weak people ambao mimi nawajua wengi tu ambao wanaponda biashara anayoifanya mimi, lakini wako shallow. Okay? Hawezi kuwa kiongozi wa biashara nyingine yoyote huko nje, yani yuko shallow na ni maskini anakuwa tu yani huko. Okay? Kwa hiyo at the end of time yani ni kwamba unatakiwa uweze kujifunza skills. Nasema hivyo kwa sababu nawajua watu wengi na miaka 8 sasa hivi naelekea miaka 9, naelekea mwaka wa 10 nafanya hizi biashara, hii biashara ya mtandao network marketing. Nimekutana na watu wengi sana. Nimewaangalia watu wengi sana. Lakini nimewapiga gap watu wengi sana. Mimi nimefocus katika hii biashara na nimevunja rekodi. Watu wengi bado wako vile vile, wanafanya mambo yale yale kwa sababu mimi niko consistency yani. Nadhani hicho ni kitu ambacho watu wengi hawaoni kama hii biashara. Kwa nadhani umeelewa kwa nini mfumo huu wa biashara ni sahihi kwako. Usisikize watu wanaoongea. Hayo yapo kwenye kila sehemu. Watu wanaongea kuhusu dini ya Kikristo ilivyo mbaya, watu wanaongea dini ya Kiislamu ilivyo mbaya, wanaongea Mungu alivyo mbaya. Ni kitu cha kawaida katika maisha. Hata watu waliooa wanajua, wanaongea wake zao jinsi walivyo wabaya, hawajielewi, na wanaume, wanawake wanaongelewa kuhusu waume zao walivyo wabaya. Mambo ni ya kawaida katika jamii. Okay, hayo mambo ya kuongea, watu wanaongea lakini hawajui yani ambacho wanakiongea asilimia kubwa ya watu. Kwa hiyo naitwa Harry Mwijage, nadhani umepata value katika video hii. Watu wengi wanafanya mfumo wa biashara ya mtandao ila hawaingizi pesa. Mimi nawafundisha watu namna ya kuingiza pesa kwa kupitia biashara ya mtandao. Kama unataka kufanya kazi na mimi, hakikisha unanicheki. Kuna namba zangu nadhani zipo hapo kwenye hii page juu kabisa kule. Ukipeleka juu kabisa pale kwenye description pale utaona namba zangu za simu.
Ni check mimi yani, tufanye kazi pamoja. Thank you. Mwijage.